Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye ndio kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. By the way, kuna taarifa mbalimbali zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na moja kati ya taarifa ambayo wengi nadhani mnaifahamu ni taarifa ya kuweza kutimuliwa kwa aliyekuwa kocha wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambaye anaitwa Robertinho Oliveira, mzee wa Objective. Sasa kuna jambo ambalo aliweza kuliacha kunako uongozi wa Simba na kuwataka kuweza kuyafanya na kuonyesha kwamba bado kuna jambo ambalo aliwahi kulisema na aliwahi kulihitaji akiwa kama mwalimu kwenye kikosi hicho, lakini pia halikuweza kutimizwa. Sasa kuna siri moja ya alikuwa kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba, kama nilivyosema hapo awali, Robertinho Oliveira aliweza kuachia Simba. Kwenye ripoti yake aliyoiacha, ameweza kumwambia Mohamed Dewji Mo ambaye ni rais wa heshima wa kikosi hicho, lakini pia mwekezaji, kwamba amng'oe Aziz Ki pale Yanga. Sijui umesikia vizuri, aweze kumng'oa Aziz Ki pale Yanga. Robertinho ameweza kukiri kumwambia mchezaji huyu ambaye mkataba wake unaelekea ukingoni pale Yanga kuwa ni mashine, na kila alipokuwa anakutana naye alikuwa roho mkononi. Yaani kwenye mchezo wote ambao ulikuwa unahusisha timu ya Simba dhidi ya Yanga, alafu Aziz Ki yupo kikosini, roho ya mtu mzima Robertinho Oliveira ilikuwa inapita kwa haraka usio wa kawaida. So ameweza kusema hivi, ni nukuu kile ambacho alikizungumza. Amesema, nilimpendekeza Aziz Ki kuwa tayari yuko Tanzania, ameshaanza kuzoea mazingira mazuri, ni tofauti na mchezaji mpya anayefika kuja kuzoea mazingira ya hapo. Ameweza kufunguka hivyo, yani alimpendekeza Aziz Ki aweze kusalia au aweze kusajiliwa kunako kikosi cha Simba kwa sababu tayari ameshaishi hapa Bongo na ameshazoea mazingira ya hapa nchini. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kwa yeye kuweza kuclick mapema kwenye kikosi chake kwa sababu mazingira, hali ya hewa na kila kitu ambacho kipo hapa tayari amekwisha kukizoea. Lakini pia Robertinho ameweza kusema kwamba kama angeambiwa star mmoja wa haraka kumchukua ndani ya kikosi cha mabingwa hao, basi angekuwa Aziz Ki pekee, na kama kuna bahati kubwa kwa watani ni wao kuwa na mchezaji huyo ambaye ni raia wa Burkina Faso. Kwa hiyo tuno ambayo ipo kwa Aziz Ki nadhani wengi wameitazama na wameishuhudia, na ni moja kati ya wachezaji ambao mpaka sasa ana idadi ya mabao 7 kunako kwenye msimamo wake, lakini pia kunako msimamo wa ligi ya hapa nchini, nikiwa namaanisha ligi ya NBC. So tayari umekwisha kuona kwamba Robertinho alitambua kitu ambacho Aziz Ki yuko nacho na alitamani pia aende kukiongeza kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini ndo hivyo mambo yameweza kushindikana na amna jambo ambalo limeweza kutokea mpaka pale ambapo aliweza kulambwa bao 5-1 kwenye mchezo wa watani wa jadi, mchezo ambao ulipigwa Novemba 5, na ni mchezo ambao mpaka sasa unaendelea kuisumbua timu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tumeweza kushuhudia Supu Day, tumeweza kushuhudia Tabu Lele Ra, lakini pia tumeweza kushuhudia mabango ambayo yanaendelea huko mabarabarani kunako katika jiji la Dar es Salaam kuonyesha yale mabao 5 ambayo yameweza kufungwa kwenye mchezo huo wa watani wa jadi. Usisahau kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele ili uwe mtongo kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Minute official PMTZ underscore that's my IG name. Make sure kwamba unanifollow, lakini pia una subscribe kwenye channel yangu. Aliwahi kulihitaji akiwa kama mwalimu kwenye kikosi hicho, lakini pia halikuweza kutimizwa. Sasa kuna siri moja ya alikuwa kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba, kama nilivyosema hapo awali, Robertinho Oliveira aliweza kuachia Simba. Kwenye ripoti yake aliyoiacha ameweza kumwambia Mohamed Dewji Mo ambaye ni rais wa heshima wa kikosi hicho, lakini pia mwekezaji kwamba amng'oe Aziz Ki pale Yanga. Sijui umesikia vizuri, aweze kumng'oa Aziz Ki pale Yanga. Robertinho ameweza kukiri kumwambia mchezaji huyo ambaye mkataba wake unaelekea ukingoni pale Yanga kuwa ni mashine na kila alipokuwa anakutana naye alikuwa roho mkononi. Yaani kwenye mchezo wote ambao ulikuwa unahusisha timu ya Simba dhidi ya Yanga, alafu Aziz Ki yupo kikosini, roho ya mtu mzima Robertinho Oliveira ilikuwa inapita kwa haraka usio wa kawaida. So ameweza kusema hivi, ni nukuu kile ambacho alikizungumza. Amesema, nilimpendekeza Aziz Ki kuwa tayari yuko Tanzania, ameshaanza kuzoea mazingira mazuri, ni tofauti na mchezaji mpya anayefika kuja kuzoea mazingira ya hapo. Ameweza kufunguka hivyo, yani alimpendekeza Aziz Ki aweze kusalia au aweze kusajiliwa kunako kikosi cha Simba kwa sababu tayari ameshaishi hapa Bongo na ameshazoea mazingira ya hapa nchini. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kwa yeye kuweza kuclick mapema kwenye kikosi chake kwa sababu mazingira, hali ya hewa na kila kitu ambacho kipo hapa tayari amekwisha kukizoea. Lakini pia Robertinho ameweza kusema kwamba kama angeambiwa star mmoja wa haraka kumchukua ndani ya kikosi cha mabingwa hao, basi angekuwa Aziz Ki pekee, na kama kuna bahati kubwa kwa watani ni wao kuna mchezaji huyo ambaye ni raia wa Burkina Faso. Kwa hiyo tuno ambayo ipo kwa Aziz Ki nadhani wengi wameitazama na wameishuhudia, na ni moja kati ya wachezaji ambao mpaka sasa ana idadi ya mabao 7 kunako kwenye msimamo wake, lakini pia kunako msimamo wa ligi ya hapa nchini, nikiwa namaanisha ligi ya NBC. So tayari umekwisha kuona kwamba Robertinho alitambua kitu ambacho Aziz Ki yuko nacho na alitamani pia aende kukiongeza kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini ndo hivyo mambo yameweza kushindikana na amna jambo ambalo limeweza kutokea mpaka pale ambapo aliweza kulambwa bao 5-1 kwenye mchezo wa watani wa jadi, mchezo ambao ulipigwa Novemba 5, na ni mchezo ambao mpaka sasa unaendelea kuisumbua timu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tumeweza kushuhudia Supu Day, tumeweza kushuhudia Tabu Lele Ra, lakini pia tumeweza kushuhudia mabango ambayo yanaendelea huko mabarabarani kunako katika jiji la Dar es Salaam kuonyesha yale mabao 5 ambayo yameweza kufungwa kwenye mchezo huo wa watani wa jadi. Usisahau kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele ili uwe mtongo kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Mimi ni official PMTZ_, that's my IG name. Make sure kwamba unanifollow, lakini pia una subscribe kwenye channel yangu.